Kwa majina naitwa Oria Tibim, coming senator 2027. Jaliwa Mwenyezi nini? Mwenyezi Jaliwa. So majaliwa. So ningependa kusema hivi. Kwanza ningependa kutuma my condolences to the family of H Chebukati Wafula. Na mimi ningependa kusema hivi. Wafula Chebukati ni yule mtu ambayo alifanya Raila Amolo Odinga baba afanye nini? Atoe machozi. Na baba alitoa machozi si kwa sababu baba alitoa machozi eti hiyo kiti ilikuwa inaenda kumfaidi sana. Hapana. Baba alikuwa anatoa machozi kuona jinsi Wakenya wanaenda kuteseka. Wakenya walikuwa wanaenda kuteseka kwa sababu Raila Amolo Odinga alinyang'anywa haki yake. Alinyang'anywa haki yake na sisi Wakenya tukaenda maandamano, bado wakusikia. Bado Wafula Chebukati moja moja akaenda against our will, akatangaza William Samoei Ruto. William Samoei Ruto after kutangazwa akaanza kutunyanyasa. Sasa ndio hiyo Chebukati amekufa. I can't mourn. I can't mourn. Iwezi niuma. Iwezi. Kwa sababu yeye pia ikumuuma wakati alitangaza mtu wa kushinda. It was unfair. So I don't regret by saying that kifo ya Chebukati mimi kama mimi Oria Tibim imenifurahisha. Imenifurahisha. Some people have to die for a better tomorrow. Yes. Akufanyia Raila Amolo Odinga justice. Hadi Cherera 4 wakaenda waka-announce, jamani. Wakaenda waka-announce for godly sake. Wakasema ya kwamba the result Chebukati is reducing to Kenya, is producing to Kenyans, is false. Wakakata kusikia. Wakafutu Cherera 4 wakafutwa kazi. Cherera 4 wakakuwa threatened maisha yao. Kwa sababu gani? Wafula Chebukati. Ma Gen Zs have died to cold blooded kwa sababu Chebukati. Chebukati was where? Chebukati alikuwa wapi wakati ma Gen Zs walikuwa nakufa? Chebukati alikuwa wapi kusema ya kwamba Raila alishinda akapewa pesa? Tamani mbaya ilikata fisi katikati. Fisi alikuwa nasikia harufu ya samaki. Fisi alikuwa nasikia harufu ya nyama. Alikuwa anataka aenda kule hizo vitu zote, lakini akapasuka katikati akakufa. Chebukati as well alikuwa ako na tamaa mingi sana ya kukula pesa ya William Ruto na tena ya kukula salary yake. Na nawaambianga hao wenye wako na pesa, nawaambianga hivi: musitese, musinyanyase hao watu wenye wana kwa sababu muko nayo. The end of our life is death. No one will live permanently. Everyone will die. Everyone will die. Once you know that you are breathing, everything that breathes will die. So ningependa kuambia Wakenya, mimi kifo ya Wafula Chebukati inanifurahisha. Yes, some people have to die for a better tomorrow. Sahi we are unemployment because of Wafula Chebukati. Hatuna makazi kwa sababu Wafula Chebukati ali-announce bad result, akatuletea William Ruto. William Ruto akaanza kuua watoto wetu, extrajudicial killings ikaanza kufanyika, high taxation ikaanza kufanyika, watu wanachinjwa kama nyama. Kwa sababu gani? Wafula Chebukati. If Wafula Chebukati could not announce William Samoei Ruto, he could be alive. He could. Machozi ya Raila Amolo Odinga iendagi for vain. Raila Amolo Odinga tears cannot go in vain. Raila alilia. Raila kashangaa sana. Hii ni Kenya gani tuko? Alilia. But after end, Chebukati baada akakataa kuchange mind. So sisi tunasema ya kwamba any IEBC mwenye atakuwa elected tena kwa hiyo nafasi ya Wafula Chebukati, watch your ways. Think twice before you make a decision. Yeah? Be very careful and be faithful to people that you are serving because you have salaries for godly sake. Unalipwa. Hakuna haja uchuke bribe. Hakuna haja uende against our will. Hakuna haja useme vitu za false things kwa sababu unalipwa. Unapata salary mzuri tena. So mtu yeyote atapewa hiyo kiti ya Wafula Chebukati. Guys, do not try to betray Kenyans. Do not try to betray that person who has win the elections. Nataka kushukuru Cherera 4.
They remained honest, wakasema hiyo result ya Wafula Chebukati is false, na kweli ilikuwa false. Na mimi nilisema Wafula Chebukati cannot stay long kwa note, kwa sababu ya machozi ya waguka zetu, mama zetu na wale watoto wa universities ambayo sahii wanateswa. Watoto wa university sahii wale wamegraduate kazi wameshindwa kupata. Wale wamemaliza form 4 wamepata good grades wakashindwa kujoin my universities because of high school fees, because hakuna pesa kwa sababu ya Chebukati. Chebukati umeleta big calamity in our nation. So enda ukutane na wale waliokufa kwa maandamano, na hao wao wenye unaenda kukutana nao huko ni vita. There's nothing like resting peace. Wafula Chebukati is relaxing. Ask Raila Amolo Odinga for forgiveness. Ndio maybe unaweza ona binguni. Lakini usipouliza Raila Amolo Odinga for forgiveness, still you are going to suffer there. Hakuna kurest in peace. Hakuna. Because we know very well you did not do justice to Raila Amolo Odinga. We know very well that Raila Amolo Odinga won the elections of 2022. But you stole it. Uliiba na kichwa ngumu. Olekina Ledama kajaribu. Olekina Ledama kagongwa Bomas. Olekina, ingekuwa Olekina amegonga Chebukati mungesema hey, ile nini extra sijui nini bleeding. Wafula Chebukati hakupigwa na Olekina. Olekina pia alikuwa tu na uchungu na ile kitu imefanyika kwa sababu Raila aliibiwa. So hiyo rungu yenye Olekina alikuwa anataka kupiga nayo Chebukati 2022, Mungu ndiye amempiga nayo hiyo rungu. Hiyo rungu Mungu ndiye amepiga nayo Chebukati. Ndio maana unaona Chebukati has rest. Has rest. Anyone coming from Chebukati's family, I can't say that I'm mourning with you. I'm so far with you. I'm so far with you. Mimi sio relative ya mtu, mimi sio cousin ya mtu, mimi sio brother ya mtu. Wafula Chebukati alitufanyia unyama. Pia yeye ndio yeye ameenda. Usiwahi fanyia mtu kitu mbaya ukidhani uta last for long. Usiwahi dhani machozi ya mtu inaweza enda in vain ukifanyia mtu injustice. Raila Amolo Odinga alifanyiwa injustice. Watu wa Raila wakaomba, watu wa Raila wakalia kwa sababu Wafula Chebukati aliwafanyia injustice. So tunasema Wafula Chebukati, tafadhali, for me, I'm not mourning with your family. I don't know your family. I don't want to know your family. I don't care about your family. They have money. They can take care of themselves. They can eat whatever they want at the right time, at the position time. So mimi sina haja na sitaki kukuwa na haja na chochote inafanyika na famili ya Wafula Chebukati. Muko na pesa, sijui kama mmewachia account number, sijui kama mmewachia pin account, sijui, lakini hawatawaletea kwa ndoto pin account. Aliwekewa pesa mingi sana, aliwekewa pesa mingi, na ndio yeye amekufa, hata ziko hata na gari, hata ziko hata na pesa, hata ziko na hizo mansions za nyumba, hata ziko tu kama Wafula Chebukati na koti maybe na tai, na anaenda kupatana na maGen Zs wenye walikufa, na maGen Zs will be questioning Wafula Chebukati, wewe ndio ulifanya tukashutiwa, wewe ndio ulifanya tukauliwa, so mpigane mangumi tena, utakufa mara mbili. Wafula Chebukati is going to die two times. Amekufa sahi ya Kenya, anaenda kukufa tena ya binguni, kwa sababu anaenda kukutana na wale wenye waliuliwa huko. Kutakuwa na vita, vita yenye hakuna referee wala hakuna mtu mwenye atawaachisha. So ningependa kuambia Wakenya, those who are mourning, you just mourn. Nyinyi mournini, mourn, mourn, just mourn. Mimi siko hapo, siko hapo, I'm very far away from there. Mimi niko na uchungu hadi saa hii. Kama Raila Amolo Odinga anaweza ibiwa, kama Raila Amolo Odinga anaweza teswa, watu wa Raila Amolo Odinga bado wanateswa kwa sababu ya Wafula Chebukati. Wakina Edwin Sifuna, wakina Babu Owino bado wanateswa kwa sababu ya Chebukati. So Chebukati, to his families, learn the way you can live with people. Hii ni mfunzo. Hii ni funzo kwa wale wengine wanapenda kuchukua bribe na kwa wale wengine wenye wanapenda pesa. Pesa ni mbaya sana. Pesa ni mbaya. Ndio hiyo imefanyikia Chebukati. Na wewe pia mwenye anapenda kuchukua bribe au watu wanapenda corruption. Hiyo corruption ndio imeua Chebukati. Angefanyia Raila justice angekufa, bado angekuwa.
Kwa sababu Chebukati bado alikuwa strong. Hakuna kitu ingekuwa inaweza ua Chebukati sasa, hakuna. Ni Mungu ndiye amemchukua. Mungu. Na Raila achezewangi nayo. Machozi ya Raila pia haikuweza kuenda hivyo. Chebukati hata hajaserekea uongozi ya William Samoei Ruto, hajaserekea. Hata pesa yenye alipewa billions of money hajaserekea. Ni familia yake wanaenda kuserekea. Na hata pini ya bank hajawacha. Sijui ataserekea aje. So mimi naambia Wakenya, mimi hayo tu ndio naweza sema.
Toka hapo.
Sina mengi ya kusema. Wafula Chebukati, you just go. Kenya will just continue, lives will just continue. Thank you very much.